Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? I hope upo good na unaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, wakati tupo kwenye majonzi na maombolezo ya aliyekuwa rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli, kuna sakata ambalo linaendelea mtandaoni, ni sakata la Afande Sele, msanii wa hip hop. Tumeona kuna video clip ambayo inasambaa sana akimkejeli, akimkashifu, akimtukana pamoja na kumkufuru subhanahu wa ta'ala. Ni moja kati ya clip ambayo watu wengi walikuwa wamejiuliza Afande Sele ni kwa nini amemtukana Mungu, kwani jambo la kumchukua Magufuli kwake yeye amelipokea tofauti sana. Last time tulikuletea hii updates, lakini this time around iko hadi kwa mashehe na tumeona Ostadhi Kipozeo au tunaweza tukamuita Shehe Kipozeo ameingilia kati ili swala la Afande Sele, na moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea ni kwamba Afande Sele anatumia bange na ndio maana anamkufuru, kumsimanga pamoja na kumtukana Mungu, wakati yeye ni kazi yake na sisi sote tutarejea kwake. Bana, hayo ni maneno ya Shehe Kipozeo akimsihi Afande Sele asirudie kitu ambacho amekifanya, na kama kuna mtu mwingine ataongea au anataka kuongea maneno kama ya Afande Sele, basi aangalie namna ya kuongea, japokuwa tunafahamu kwamba ana uchungu sana, lakini kule ambako alifikia kupitia ile video clip ni kubaya sana. Bana, nikaona sio mbaya, bora nikufikishie hii updates ambayo inasambaa sana mtandaoni, updates ya Afande Sele na ile video clip ambayo alijishuti ya kumtukana Mungu. Lakini all in all aliomba pia msamaha na kuonesha the way ambavyo yeye alikuwa anamuappreciate Daktari John Pombe Magufuli, na ndio maana alipopokea ile taarifa alipatwa na bomboazi. By the way alikuwa kama chizi. All in all ni kwamba kila mtu ambaye anataka kuongea kauli yoyote, moja kati ya vitu ambavyo alivisii sana Ostadhi Kipozeo, basi angalie ni jinsi gani ataifikisha hiyo kauli. Bana, mimi sina mengi sana, lakini unaweza uka drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kutuandikia pia na rest in peace rais wetu, kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na adhabu ya kabri. Bana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi kupitia YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video hii na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili ujihakikishie kutopitwa na taarifa zote ambazo zinajiri on time. Lakini baada ya kusubscribe utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii Da Honest na ni jina moja tu ambalo huwa tunalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So mimi na sign out muda huu till next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Bye bye.